Matumaini ya kumalizika kwa ligi kuu soka nchini Uingereza EPL yapo na ni makubwa sana, kwa mujibu wa taarifa kutokea huko kwenye bodi ya ligi nchini humo ambayo inaiongoza hii ligi kuu soka nchini Uingereza, English Premier League. Bwana, wamefikiria kwamba ligi inarudi Juni, lakini ligi hiyo inakadiriwa kumalizika mapema bwana mwezi Julai. Lakini kuanza kwa msimu mpya hapa, watu wengi walikuwa wanazungumza na wakitoa comment tofauti tofauti juu ya hili. Sasa kama ligi itamalizika Julai, vipi kuhusu msimu ambao unaanza, ambao watu wameshazoea kwamba msimu wa EPL na ligi nyingine kubwa huko barani Ulaya zinaanza mwezi Agosti? Sasa ratiba itakuwaje hapa? Sasa bodi ya ligi bwana ya EPL tayari wameshatoa tamko na kusema kwamba wanatarajia ligi kuu soka nchini humo itamalizika mwezi Julai, lakini mapema kabisa na mwishoni mwa mwezi Agasti ndiyo ligi hiyo inatarajia kuanza tena kwa msimu wa mwaka 2020 2021, au isipokuwa ni mwishoni mwa mwezi wa 8, basi mapema kabisa mwanzoni mwa mwezi Septemba ligi hiyo inaweza kurejea, lakini ratiba pia itakuwa na utofauti, inaweza ikasogea mbele kidogo ili kuweza kuepuka bwana ile mikusanyiko na misongamano ya ratiba tofauti tofauti, kwa sababu kuna Carabao Cup, kuna FA, kuna Champions League, kuna Nations League na michezo mingineyo. Kwa hiyo ratiba hii pia inaweza ikawa na utofauti. Usishangae pia ligi ya EPL kwa msimu ambao unafuata ikamalizika mwezi wa 6 bwana mwanzoni, au ikamalizika mwezi wa 5 kabisa kwenye tarehe za 28 kutokana na ligi kuchelewa kumalizika. Lakini tamko rasmi tayari limekwisha tolewa kwamba ligi hiyo mwezi wa 8 mwishoni au Septemba mwanzoni basi inaweza kurudi na kuanza tena kwa msimu mpya, huku Liverpool bwana wakiwa wamebakiza mechi zao mbili tu, alama 6 ili waweze kutangazwa kuwa mbingwa wa EPL. Na inabidi ufahamu kwamba ni miaka 30 sasa Liverpool hawajawahi hata kuliona ile kombe lina rangi gani bwana, kwa kuweza kulishika hata kunyanyua hivi. Wamenyanyua tu Champions League, lakini kwa msimu huu bwana kuna prediction kubwa sana kwao Liverpool kuweza kutoa taji hilo, kama Jurgen Klopp akiandaa mipango ya kuweza kushinda mechi zake mbili za mwanzo tu, hakutakuwa tena na ubishani kwamba Liverpool apewe au asipewe, basi itakuwa imekwisha pitishwa hiyo, kwa sababu zimebakia alama 6 tu. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Asante sana kwa DStv. We out here.